Kuna watu huwa wanatumia, wanasema kwamba tena huwa baada ya kufanya adhkari fulani, labda uradi kadhaa na kadhaa, wanasema kwamba na akifikia level fulani huwa anapata makhudamu ambao wale wanakuwa wanamsaidia katika ima, Allahu yaalam, katika majini mashaitani, Allahu yaalam. Kaifa hadha?
Allah, alhamdulillah. Kwanza mtu anapata khuddam. Khuddam ni Kiarabu, mtu anakuhudumia wewe. Mtu afanya kazi nyumbani anaitwa khuddam Kiarabu au khadima. Mtoto wako kama anakuhudumia anaitwa hadha khadimi. Neno kwa Kiarabu mtu hata katika simu anasema huduma. Ni asili yake ya Kiarabu ni khidma. Sasa kama hapo khuddam anakusudia mambo jini, ya mimi na jini fulani wanakuja mimi wanamba power, hii sio sahihi, hii ni shirki. Na Allah katika Qur'ani ametaja wazi, mtu yote anategemea kupata msaada kupitia shetani hawezi kufaulu. Man yattakhidha shaitana waliya min duni llahi faqad khasira khusrana mubina. Yote ametegemea majini au mashetani katika mambo yake, Allah Taala anasema huyu amepata hasara kubwa. Alafu yuko aya Allah anasema alaysa Allahu bikafin abda, je, Mungu hajakutoshi wewe? Yeye si amekumba ndani tumbo ya mamako? Nani alikuwa anakulinda kule mwezi 9? Nani amekutoa kuleta duniani? Unalala mtoto mdogo hujui nyoka nini, nani amekulinda? Allahu khairun hafidhan wa huwa arhamu arrahim, arhamur rahimin. Mungu katika Qur'an anasema fasayakfikahumullah wa huwa samiul alim. Mungu inatosha anakulinda wewe, yeye ni hafidh jalla jalaluhu. Na Mtume katika hadithi anasema yuko malaika wanakuja kwenu wanakufanyia wanakulindeni nyinyi. Kwa malaika huyu anakuja usiku baada ya asr, wanakaa mpaka alfajiri, wanaondoka. Ya mchana wanakuja alfajiri, wanakaa na wewe, yataaqabuna fikum malaika. Na ingine anasema yahfadhunahum min amri llah. Sasa yanakulinda hii malaika ambayo Mungu ametuma kwako wewe, lakini jini anakulinda kivipi? Hii sio sahihi, kinyume ya mujibu wa dini Uislamu na akida yetu na imani yetu. Kuna mtu anapata eti majini au khudami wanamsaidia, na mara nyingi ulama wanasema jini hawezi kusaidia ila yeye apate faida kwako. Hakuna bure kwa jini, lazima wewe mfanye shirki, maasi Mungu, aba anakutii. Kila unaendelea kumaasi Mungu zaidi, unafanya kufru ya kubwa kabisa, atakusaidia. Mara nyingine anakuambia nenda fanya zina na mamako, waliyadhu billah, zina na maharim hii. Nyingine anakuambia nenda muue mtoto wako, toa kafara. Yaani ushafanya shirki kubwa hii na kuua nafsi, anakuja na kuhudumia na kila unataka wewe na kufanya. Na Allah katika Qur'an anasema fi surati Al-An'am, Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni hai ambaye hayatu abadia, uhai wake inadumu, hawezi kukatika. Lakini sisi, mimi na wewe na malaika wote, viumbe yote, haya yetu na maisha yetu hii, uhai wetu hii inakatika baadaye. Huwa alhayyu alladhi la yamut wal jinnu wal insu yamutun. Siku ya Kiyama watu watasimama mbele ya Mungu wote, kuanzia Sayyidina Adam alayhi wa ala nabiyina salam mpaka mtu wa mwisho duniani itakufa, watasimama mbele ya Mungu fi arasati yawm alqiyama, wote mbele wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mungu anasema waqifuhum innahum mas'ulun, ito yawm alhashr. Siku ile Mungu anamuuliza majini, Mungu anamuuliza majini, anamwambia hao majini, ya ma'shara aljinni, ya ma'shara aljinni qad istakthartum min al-ins, e watu wa kundi majini, mbona nyinyi umepoteza binadamu wengi duniani walikuwa wanakufuateni nyinyi. Kabla majini hajajibu, binadamu wenyewe walikuwa wanategemea jini, aseme na khudamu mimi sio nani mimi na nani, waliyadhu billah. Atajibu yeye kabla ya majini kujibu. Kwanza angalia, Mungu kamlenga swali majini, ya ma'shara aljinni qad istakthartum min al-ins, badala atoe jawabu jini, mwinsi mwenyewe binadamu yeye ufudhuli wake yeye atajibu yeye mwenyewe kabla majini ajaongea. Waqala awliyahum min al-ins Rabbana istamtaa ba'duna bi ba'd wa balaghna ajalana alladhi ajjaltana lana. Mungu, kweli sisi binadamu ilikuwa sisi tupata faida kwa jini na jini vile vile amepata faida kwetu. Istamtaa ba'duna bi ba'd, faida upande mbili imepatikana. Sasa jawabu langu kifupi, maana yake kama kwa mimi na khudamu wananisaidia mimi na mtume sehemu fulani, wanaletea sio nini, hawezi kusaidia hivi mpaka na wao pata faida. Sheikh Zami Temi anasema wajini wanapenda shari, wajini kila maasia wanapenda, ni wakorofi kila kitu. Anasema majini hawezi kutoa huduma kwa binadamu, Ibn Taymiyyah huyo, mpaka binadamu ambe ukubwa, amchinje kwa ajili wao, amtukuze wao, ameombe wao kama Mungu. Waliyadhu billah. Hapa wanakuja kukutii na wanakufanya kitu unataka. Naam.